Mtazamaji, tuzidi kukutaarifu taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, basi tunakutaarifu taarifa za TV47 Matukio, na ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Vihiga wameendeleza msako dhidi ya magenge ya wahalifu wanaoshukiwa kuhusika katika wizi wa pikipiki kwenye eneo hilo na kaunti jirani za Nandi na Kakamega. Mtazamaji, kufikia sasa polisi wamewakamata washukiwa 5 na kunasa pikipiki 9 zinazodaiwa kuibwa kwenye eneo hilo, huku pia vipuri yaani spare parts pamoja na nambari bandia za usajili wa pikipiki vikinaswa. Kulingana na kaimu kamishna wa kaunti ya Vihiga Florence Sitawa, msako huo umehusisha vitengo vya usalama katika kaunti za Vihiga, Nandi na Kakamega ambako washukiwa walikamatwa wakiwa na pikipiki hizo.
Na zaidi ya kufuata hiyo pikipiki imetufunulia mambo mengi, kwamba katika hao wahalifu wenye tuko nao leo tumewashika watano, na katika hao watano ndio tumepata pikipiki 9 na assorted parts za pikipiki. Na katika kule police station ya mahali inaitwa Kamobo pia kumechukuliwa engine za pikipiki mingi sana, mingi sana, ambayo hatungeweza kubeba tukaleta upande huu, ili pia iwe kwamba pia wamepata nafasi ya kujua wahalifu ni gani. Na hii ni kama imekuwa kitu ni kama ni cartel. Vitu vikiibiwa hapa kwetu, soko ni mahali kwingine, majirani zetu counties tumepata huko Nandi, ikiibiwa huko inaletwa huko. Tuko tayari kuhakikisha kwamba hii county imesalia kuwa na amani, na tunataka wananchi wetu kwamba wasijihusishe na mambo ya uhalifu. Uhalifu imeleta uhasama, inarekesha wananchi wetu nyuma. Vijana wetu wanarudi nyuma wakiibiwa pikipiki, zingine ni za mikopo, zingine wamenunuliwa na ndugu zao ili kujikimu katika maisha.
Kama county security mwa Vihiga tumeweka mkakati wa usalama hasa wakati huu wa msimu wa kuelekea Krismasi. Saa hizi shule zimefungwa, watoto wako nyumbani na tumehakikisha kuna usalama ya kutosha wakati huu wa kuelekea Krismasi, na tumeongeza patrols kwa area zetu ya kazi.
Tuangazie mengine ili